Mtazamaji, tumerejea na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Clouds 360, lakini kama ulikuwa nasi kuanzia pale saa 12 za asubuhi, basi tunakushukuru sana. Sasa tunaelekea kwenye wakati wa mazungumzo, na kama ambavyo uliona kwenye mitandao ya kijamii na hapo mwanzo tulikueleza kwamba leo tutakuwa na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ambaye vile vile ni mbunge wa Rombo. Lakini kupitia 0773160360 ndio namba ambayo unaweza kutuma swali lako, maoni au ushauri kuhusiana na Wizara ya Kilimo. Kama ambavyo unafahamu kwamba tunasema kilimo wizara nyeti. Tunasema kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo kinamgusa moja kwa moja mwananchi. Kwa hiyo naamini utakuwa na maswali mengi sana ya kuuliza, basi kupitia namba yetu hiyo unaweza kututumia swali lako. Profesa, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, shukuru kuwa kwenye coach leo eh?
Tumefurahi kwa mara ya kwanza kabisa leo
Kwa mara ya kwanza kabisa, yes.
Karibu sana, karibu sana.
uko na sisi hapa.
Nashukuru sana.
Yeah.
Karibu sana. Profesa, nafikiri kwa sababu ya majukumu mengi ambayo uko nayo, unajua kama alivyozungumza Kija ni kwamba Wizara ya Kilimo, mtu akisikia Wizara ya Kilimo basi anaweza akafikiria kwamba ni wizara tu ya kilimo, watu wanalima lima, lakini ni msingi mkuu sana wa uchumi, kwamba hata wizara za fedha na kitu kama hivi vitu vingine wanaangalia zaidi kwamba kule aliko mdogo ndiko chimbuko la economy yenyewe.
Yes. Kabisa.
Majuzi hapa kulikuwa kuna swala ambalo limekuwa linazungumzwa sana na kwenye mitandao ya kijamii na media kubwa kubwa pia limezungumzwa kuhusiana na ishu ya mahindi.
Naam.
Kwamba ni ishu ambayo kidogo ina maswali ambayo hayajibiki ipasavyo.
Yes.
Hivi tuzungumzie mahindi kidogo na Kija naye na ya kwake. Tuanzie kwanza kwenye ishu ya mahindi.
Yes.
Hali ikoje hivi sasa?
Naam. Naam, hali ya mahindi ni kwamba tumebarikiwa, tumezalisha ziada. Ziada ambayo tumezalisha msimu huu ni mara mbili ya ziada ambayo tulikuwa tumezalisha msimu uliopita, kwa kuanzia hapo. Lakini pili, nchi jirani kama Zambia na Zimbabwe zimevuna vizuri sana mahindi. Alafu tatu, ukumbuke kwamba kulikuwa na changamoto kidogo ya kupeleka mahindi Kenya ambayo ilikuwa imeanza pale mwanzoni. Kwa kuanzia hapo tu unaona tayari kuna mtikisiko wa soko, kwa sababu mkulima ameshalima anahitaji kwenda kuuza. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu kati ya vitu vya kwanza alivyovifanya ni kwenda Kenya, kwenda kuweka mambo sawa hasa kwenye biashara. Kwa lile la Kenya likawa limeisha, lakini tayari tulishaanza kupoteza mwendo kidogo pale mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi tulichofanya sisi tumeshaenda tumefungua kituo Juba, Sudan. Tulipanga ziara ya kwenda kule, lakini baadaye tukaona tupeleke wataalamu wetu. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imefungua kituo pale Juba kwa ajili ya kuuza nafaka. Kwanza kwa kutumia taasisi ya serikali, lakini kutakuwa na fursa ya watu binafsi vile vile kwenda kufanya mauzo pale ya mchele, mahindi, unga, mtama na kadhalika. Tumeingia mkataba mkubwa wa kuuza mahindi Mombasa na kampuni takriban tani 140,000 kwa mwaka. Na tunafungua kituo kingine Nairobi. Timu yetu imeenda Komoro, nako imegundua kwamba kuna soko kubwa la mchele, sio kwa ajili ya Komoro tu, lakini pale tutakuwa na entry point ya kuingilia nchi nyingine zote za Kiarabu, kwa sababu Komoro ni mwanachama wa jumuiya ya nchi za Kiarabu. Lakini niseme sasa kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kwenda Kenya, na kwa sababu Kenya ndio kuna uhaba zaidi wa mahindi, wafanyabiashara wametusaidia sana kuchukua mahindi na kwenda kuyauza. Sekta binafsi imefanya kazi kubwa, na ukiangalia bei ya mahindi upande wa kaskazini huku si mbaya. Bei imekuwa changamoto sasa nyanda za juu kusini, hasa Ruvuma, hasa Rukwa, kwa sababu mfanyabiashara anaona ni kazi kubwa sana kuondoka kwenda mpaka sema Nkasi kule kununua shehena ya mahindi, afu kwenda nayo moja kwa moja mpaka Namanga au Holili na kuyavusha kwenda Kenya. Ile logistics cost inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo serikali ilichofanya kwanza ilitoa shilingi bilioni 14 kujaribu kuchangamsha soko, ikapewa NFRA. NFRA ni taasisi ya kuhifadhi chakula. Imenunua lakini hazitoshi. Kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Rais alitoa maagizo tuongeze ununuzi. Kwa hiyo tumepata tena bilioni 50 za NFRA ili kununua kama chakula cha akiba. Na masharti ya fedha hizi ni kwamba tunanunua kwa mkulima mdogo mdogo, lazima tukujue wewe ni nani tunanunua kwako, ama kupitia ushirika wako, au ukiwa mmoja mmoja ununue kiasi kidogo kidogo sana kwa wale wadogo ili kuwanyanyua. Na bei tumeweka shilingi 500 kwa kilo, ambayo ni bei kubwa. Mfanyabiashara wa kawaida asingeweza kununua vile kwa sababu isingelipa. Lakini pili, bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko imechukua mkopo wa bilioni 50 vile vile. Kwa jumla tunaingiza bilioni 100 sokoni. Hii bodi hii inafanya biashara, haitakiwi kuingiza hasara kwa sababu bodi hii chimbuko lake ni shirika lilikuwa linaitwa Gapex na NMC zamani, ambayo yote yalicollapse. Na hii tumesema tutailinda isicollapse. Kwa hiyo itanunua mahindi kwa bei ya sokoni. Yenyewe itanunua kwa mtu yoyote tu. Inaweza kanunua kama mfanyabiashara mkubwa, umeshanunua kwa wakulima wadogo, una shehena kubwa, unaweza kauzia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko Wao watanunua kwa bei ya soko na kuhakikisha kwamba wanaenda kuuza ili warudishe mkopo ambao wamechukua pamoja na riba ya mkopo. Kwa hiyo juhudi hizi tunatumaini zitatusaidia kwenda mbele. Na labda nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wilayani huko na mikoani na viongozi afisa usalama barabarani kwamba kero sasa kwa wafanyabiashara imepungua, kwa sababu kuna wakati kubeba mazao barabarani utadhani umebeba bangi. Yaani utasimamishwa hapa, utasimamishwa hapa, utasimamishwa hapa, inakuwa kero kubwa. Kuna wakati fulani wafanyabiashara unazuiwa na mahindi yako, unaambiwa lete TIN number ya mkulima au lete sijui FDT nani hizi receipt hizi za mkulima. Naona wakuu wetu wa wilaya na wakuu wa mikoa na viongozi wetu wa polisi wamejaribu kulimaliza. Tunaomba waendelee hivyo hivyo. Yaani tukimwona mfanyabiashara anabeba mazao, tumuone anatusaidia sana kumsaidia mkulima kupata soko la mazao yake.
Nataka nikurudishe nyuma hapo hapo kwenye mahindi. Umesema mwaka huu, msimu huu tumepata mahindi mengi sana na ya ziada.
Yes.
Nini ambacho kilifanyika ambacho kilisababisha kupata mahindi mengi kwa kiasi hicho?
Kwanza kuna mwamko katika kilimo hilo, na kwenye mpunga nako tuna ziada kubwa. Na hali ya hewa vile vile imekuwa nzuri. Matumizi ya pembejeo kidogo yameongezeka, hasa nyanda za juu kusini. Sisi mkulima mkubwa sana wa mahindi Tanzania ni mkoa wa Ruvuma, unafuatiwa na mkoa wa Rukwa. Kwa kumekuwa na mwamko mzuri sana wa kilimo katika maeneo hayo. Kwa mpaka sasa hivi tunafanya kilimo kwa kiasi kikubwa kwa kudra ya hali ya hewa, jambo ambalo kwa kweli inabidi tulibadilishe. Kwa kuna wakati utaona kuna ziada. Sasa hivi Kenya imetangaza hali ya ukame. Kwa hiyo bei ya mahindi haitachukua muda mrefu, tutaona itaanza kuongezeka kwa sababu hiyo. Lakini hizi ni kudra tu. Sasa najua leo kipindi hakitoshi, ningependa siku moja tukae tuzungumzie mikakati ya kubadilisha kilimo ambayo tunayo ndani ya serikali kuhakikisha kwamba tunapunguza kutumia hii kudra tu, yani bahati nasibu, ili tuende katika mikakati ambayo ni endelevu zaidi na kujitegemea.
Sawa. Mheshimiwa Waziri, majuzi nafikiri wiki moja au mbili zilizopita tulikuwa tumekwenda nyanda za juu kule kwa ajili ya kuzungumzia tu hali ya maisha na uchumi kwa ujumla.
Yes.
Tukafika eneo moja linaitwa Kiwira, Tukuyu kule wilaya ya Rungwe.
Tukuyu. Yes.
Tulimkuta kijana mmoja pale bana na mashine yake ndogo tu, lakini anasindika mafuta ya alizeti.
Yes.
Naona bwana. Sasa tukawa tunajiuliza, tumezoea alizeti ni Singida zaidi na Dodoma kidogo na maeneo ya Gairo Gairo hapo.
Yes. Yes. Naam. Naam. Naam.
Tukasema huyu jamaa inakuwaje anafanya biashara ya mafuta ya alizeti huku na ni mbali kabisa Rungwe na ukanda tuliozoea.
Yes. Yes.
Hebu tuzungumzie kidogo tu kuhusiana na swala la mbegu, tukianzia na swala la mbegu ya alizeti.
Yes. Yes. Kwanza asante sana kwa swali hili kwamba sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa kilimo cha alizeti. Kwanza kwa sababu ya kampeni ambayo tumeanzisha kama serikali, ilizinduliwa na waziri wetu mkuu kule Singida mwezi wa 6, ili tujaribu kuhakikisha kwamba tunafuta hii nakisi ya mafuta ya kula. Bei ya mafuta ya kula imepanda sana duniani. Na sababu za kupanda hizo ni kubwa tu, lakini imepanda kwa na bei ya mafuta ya kula hapa nchini imepanda. Lakini tuna uwezo wa kujitosheleza kwa mafuta kama tukilima alizeti, tukilima michikichi, pamba na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampeni kubwa sana na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa alizeti. Lakini tumegundua changamoto kubwa kubwa namba moja ni mbegu. Kwa sababu baadhi ya wakulima huwa wanalima alizeti, wakivuna wanatumia walichovuna kama mbegu. Ukifanya vile tija inakuwa ndogo sana. Na tija ikiwa ndogo hailipi. Hailipi kwenye kulima na hailipi kwenye kuuza ili mkamuaji aweze kukamua. Na ndio maana viwanda vyetu vya kukamua mafuta ya alizeti vingi vinafanya kwa asilimia 20-30 vinafungwa. Mount Meru pale Singida ndio kiwanda kikubwa zaidi. Kinafanya miezi miwili mitatu kinafungwa. Kwa hiyo ajira ambayo tungeweza tukaipata kwa vijana wetu ya kufanya mwaka mzima inakuwa imepotea kwa sababu hakuna mazao ya kutosha kukamua mafuta. Kwa changamoto kubwa ni mbegu. Kwa kitu ambacho tumeingia sasa hivi kama wizara ni kutafuta mbegu. Na kwa hakika tumeshangaa. Nchi kama Ukraine ambayo inaongoza kwa kulima alizeti imepiga marufuku kuuza mbegu zake nje ya alizeti. Kwa hiyo huwezi kupata mbegu kutoka Ukraine. Tumejaribu kupata mbegu, tumepata mbegu kutoka Australia na kutoka sehemu nyingine, na taasisi yetu ya ASA inafanya kazi kutengeneza mbegu inaitwa Standard, ambayo tunajitahidi kwamba itakuwa ya kutosha. Tulipanga tarehe 24 mwezi huu tuweze kutangaza sasa namna ya kupata mbegu, na tumaini tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo tunaagiza mbegu kutoka nje, lakini tunatumia na mbegu za ndani aina ya Records. Nyingine tunaagiza kutoka Kenya. Lakini tuna mkakati mkubwa sana sasa wa kujitosheleza kwa mbegu. Kuna kampuni imekuja ina Mtanzania ndani yake, imetafuta shamba kubwa sana Tanganyika kule Katavi kwa ajili ya kuanza kulima na kuzalisha mbegu hapa nchini, ambayo mbegu itakuwa bei rahisi sana. Na tunaangalia uwezekano wa kuwasaidia eneo ambalo tayari liko tayari kwa kazi, walifanya kwa miaka miwili ili mwakani tupate mbegu za kutosha. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wanaojipanga kulima alizeti, Tarehe 24 pengine tutakuwa na uwezo wa kutangaza sasa ukitaka mbegu utaipata wapi na aina gani ya mbegu, kwa sababu lazima mbegu zetu tumeshazicheki, tumehakikisha kwamba zinakuwa vizuri, alafu zinauzwa. Nyingine zitakuwa bei kubwa kidogo, nyingine bei itakuwa ndogo. Tutajitahidi ili tuanze mkakati wa kujitosheleza kwa
Profesa, hapo hapo unajua ndio umesema kwamba mkulima wa alizeti saa nyingine kwamba analima lakini sasa hawezi kupata tija ya ziada sana kwa sababu sehemu ya mazao yake anatumia kama mbegu.
Yes. Ni kweli kabisa.
Hivi tofauti ya alizeti na mbegu ya alizeti ni nini?
Swali zuri. Alizeti tunayovuna yote ni mbegu, lakini unapovuna si kwamba kila mbegu unayoiona inafaa kuotesha au ukiotesha ina tija. Lazima kuhakikisha kwamba unatafuta ile ambayo ukiotesha kweli itazaza. The same kama mahindi sasa hivi. Kwa kuna mbegu aina mbili, kuna moja ambayo ni hybrid. Ukitumia hybrid kila mara lazima ununue ile mbegu ile ile uirudishe. Nyingine basi unaweza ukachagua tu kutokana na mavuno ambayo umeyapata kuchukua zote ni mbegu, kwa sababu unakamua mbegu kupata mafuta, alafu kuchagua zile ambazo zinaonekana zinaweza kuzaa zaidi. Labda nitumie lugha rahisi namna hiyo.
Tumeona hivi karibuni mmeongeza mmetoa bilioni 100 kutoka bilioni 15 kwa NFRA na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko.
Yes. Yes.
Sasa nataka kujua kwa mkulima wa kawaida kabisa huku chini anafaidika vipi na hizi pesa?
Okay, kwa mfano kwenye hela ambazo zimeenda NFRA tumesema kabisa kwamba na tunasaidiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Mtu unaweza ukauza endapo wewe kwanza uko kwenye chama cha ushirika kama AMCOS au kikundi cha wakulima ambacho kinafahamika, ili tuweze kujua nani ameuza. Lakini ukiwa ni mkulima mwenyewe unataka kuuza, kiwango cha kuuza tumekuwekea limit, huwezi kuuza zaidi ya tani 30. Ili usije ukachukua wewe soko lote alafu watu wengine wakakosa. Lakini tatu, kila atakayeuza jina lake, namba yake ya simu, ameuza kiasi gani na anatoka wapi, tutataka records ili kuepusha malalamiko, kwa sababu tuliona malalamiko kidogo, watu wanasema pengine wanaopendelewa labda ni wanasiasa ndio wanauza zaidi au viongozi au matajiri na kadhalika. Kwa hizi fedha ambazo tumepeleka NFRA ambazo zimetolewa na kwa maelekezo ya rais mwenyewe na amesisitiza nataka hizi hela ziende kwa wale wakulima wadogo wadogo. Sasa NFRA wenyewe watanunua kilo moja shilingi 500. Kwa upande ule ndio bei nzuri zaidi unaweza ukaipata, na kwa hiyo lazima ziende kwa wale wadogo kwa bilioni 50. Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wenyewe imechukua mkopo kwa sababu inafanya biashara. Wao tumewaambia mtanunua maeneo yale yale ambayo sasa hivi tunaona kuna ziada kubwa, lakini watanunua kwa bei ya soko. Kwa hiyo hata kama kuna mfanyabiashara alishawahi kununua mahindi kwa wakulima, anayakusanya, hatutarajii yeye ataiuzia NFRA, lakini anaweza akauzia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwa bei ya soko, alafu bodi ile itachukua mahindi itaenda kuuza, na ikiweza kuuza haraka itarudi kununua mengine, kuzungusha zile hela kabla ya kurudisha fedha benki pamoja na riba. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba atakayenufaika zaidi na hela za NFRA watakuwa na wakulima wadogo, na NFRA ni akiba ya chakula. Tunanunua chakula kile kuweka akiba ili kukiwa na tatizo au kukiwa na uhaba kile chakula kiweze kutusaidia. Kwa hiyo NFRA hawafanyi biashara. Ndio maana wenyewe hawezi kwenda kuchukua mkopo kufanya biashara kama hii. Lakini bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko inafanya biashara, na tunataka ifanye hivyo bila kupata hasara ili bodi yenyewe iwe ni endelevu.
Utamaduni wa kilimo cha Kitanzania tumesoma huko katika masuala ya kilimo wakati bado tuko wadogo, kile kinaitwa crop rotation.
Yes. Yes.
Kwamba msimu huu unaweza ukaweka mahindi, msimu unaokuja ukaweka labda pengine mbaazi na vitu kama hivyo, kwa mfano tu.
Yes, yes, yes.
Sasa tunajikuta kwamba kwa sababu ule utamaduni haupo, ardhi inachoka sana, kwamba inafika kipindi sasa hata yani ule uzalishaji wa mazao yenyewe kwamba safari ulipata pengine labda gunia 20 katika kipande hicho cha ardhi, lakini msimu unaokuja mazao yanashuka, ni kutokana na ardhi kuchoka.
Ni kweli. Naam. Yes, yes. Yanashuka. Yes.
Swala la mbolea, Mheshimiwa Waziri, hili unalizungumziaje?
Yes. Kwa kweli mbolea ni pasua kichwa. Bei ya mbolea imepanda duniani. Na hili mtu yoyote anaweza kacheki. Siku hizi ukiwa na simu yako unaweza ukagoogle ukaangalia. Nenda tu kwenye tovuti ya Benki ya Dunia, nenda tovuti ya FAO, utaona bei imepanda. Imepanda huko ambapo tunapata mbolea, kwa sababu asilimia zaidi ya 90 ya mbolea tunayotumia tunaagiza kutoka nje. Na sababu za kupanda ni hizo, Mheshimiwa Rais alizieleza vizuri sana.
Ndio.
Nadhani nimeona kwenye mtandao baadhi ya watu hawaamini. Ni ukweli, kwa sababu ya COVID uzalishaji wa mazao kama soya ulikuwa umepungua duniani. Halafu matokeo yake ni kwamba demand imeongezeka kwa kasi kubwa. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka. Sasa hivi ukisikia watu wanasema bei ya soya imekuwa kubwa sana, kwa sababu nchi kama Argentina, Brazil, India, China Na nchi nyingine zote ambazo zilikuwa zimeshusha uzalishaji zinazalisha kwa bidii. Kwa hiyo zimenunua mbolea kwa kasi kubwa na bei imepanda sana. Gharama ya uzalishaji wa mbolea haijapanda sana. Kilichopanda ni mahitaji ya mbolea. Mimi nilikuwa Morocco na Mheshimiwa Waziri Mkuu na nilienda paa kwenye viwanda kule. Walinieleza. Sasa sisi bwana, tayari mbolea yote imeshanunuliwa ambayo hatujazalisha. Kwa hiyo bei imepanda kwa sababu hiyo. Hiyo namba moja. Lakini sasa umekuwa mzigo mkubwa sana kwa wakulima. Kwa hiyo tumechukua hatua mbalimbali ambazo tumejaribu kuziona na ukweli zimeanza kuleta nafuu, lakini bado. Moja, mwanzoni tulikuwa na utaratibu wa kutoa zabuni kwa ajili ya kuleta mbolea. Sasa watu wengi wanadhani ile zabuni ilikuwa serikali ndio inanunua mbolea. La hasha, serikali iliacha kununua mbolea kwa muda mrefu sana. Tuna taasisi yetu inaitwa Tanzania Fertilizer Company. Zamani ilikuwa ni kiwanda pale Tanga kinatumia phosphate kutoka Minjingu na kununua baadhi ya malighafi kutoka nje. Tulikuwa tunazalisha mbolea yetu. Kilikufa kile kiwanda. Hii taasisi bahati nzuri haijafa, tunaifufua ili baadaye iwe ni yenyewe inaagiza mbolea kutoka nje. Sasa hivi wanaoagiza mbolea ni wafanyabiashara. Kwa hiyo ile zabuni ilikuwa ni wafanyabiashara tu na aggregate. Inatangazwa naye anataka kuleta mbolea, wanajitokeza wale watatu wanataka kuleta, inaangaliwa bei, basi inaagizwa kwa pamoja ile mbolea. Lakini kuanzia mwezi wa 5 walivyokuwa wanatangaza tulikuwa tunaona bei zilikuwa kubwa sana. Alafu ikiwa kubwa wanakuja kwa waziri wanasema tangaza kwamba hii ndio bei. Kwa hiyo wewe sasa unahalalisha ile bei kubwa. Kwa hiyo tumesita tukasema katika mazingira haya tutaanza na utaratibu mzuri. Hebu kila mtu anataka kuleta mbolea ailete hapa nchini. Ukweli mbolea inaanza kuongezeka. Na hivi jana tu nimeongea na kampuni ya OCP ambayo inaleta mbolea nyingi. Amenipigia simu, yuko Ethiopia, inaingia tani 40,000 ya NPS. NPS watu hawajazoea sana kutumia, lakini ni mbolea nzuri ya kukuzia. Kwa hilo moja, kwamba tumefungua kila anayetaka kuleta mbolea hapa nchini ailete, na uingizaji wa mbolea umeongezeka, lakini bado sisi tumejaribu kutumia balozi zetu, tumetumia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, tumezungumza na makampuni ya serikali vile vile, tumezungumza na China, tumezungumza Saudi Arabia, tumezungumza na Qatar, tumezungumza Algeria, tumezungumza Egypt, tumezungumza Russia, kuangalia uwezekano wa sisi wenyewe kuleta mbolea. Kwa hiyo hizi harakati zinakwenda, kitu ambacho na uhakika tutapata jawabu la namna fulani. Mengine sitaki kuyazungumza sasa hivi, ni mapema, kwa sababu serikali nzima sasa hivi hili swala kwetu ni pasua kichwa. Tunajua kwamba kama bei ya mbolea imepanda na bei ya mahindi imeshuka, hali ya hewa ndio tunayoambiwa hivi, hali si nzuri, lazima tuchukue hatua kuhakikisha kwamba tunapooza hali ilivyo.
Mimi nataka tubaki kwenye mahindi, na nimekuwa nikikufuatilia mara kadhaa, nimeona wewe ni muumini wa unatamani mkulima aamue.
Yes. Yes.
Kwa mfano anauza mahindi mabichi, atauza mahindi makavu, atauzaje?
Naam. Yes. Yeah.
Upendi ile kumpangia mkulima anafanyaje.
Naam.
Lakini tukiangalia sasa hivi ni kwamba kama ulivyosema tuna ziada kubwa sana ya mahindi na bei imeshuka.
Yes. Yes. Yes.
Au serikali hamna mpango wa kufikiria kuuza bidhaa ya tatu, bidhaa ya mwisho kwa maana ya unga, kwamba mahindi bei imeshuka lakini tuna ziada.
Yes. Yes. Yes.
Nini sasa mpango wa serikali kufikiria kwamba tuuze unga badala ya kupambana na mahindi?
Yes, kwanza ni kweli mimi ni muumini kidogo wa kujenga mazingira ya kumfanya mkulima alime kile ambacho tunaamini ni kwa maslahi ya nchi yetu. Lakini sio kwa mijeledi. Hapana. Kwa hiyo na ndio maana nasema kwa mfano mkulima analima mahindi kwa ajili ya kuuza mahindi mabichi. Kwa nini umzuie? Kwa sababu kwanza ukimzuia ataacha, kwa sababu wengine wanalima kwa sababu hiyo. Na sasa hivi nikitoka naenda kufungua mkutano wa ushirika kuangalia sheria ya ushirika. Na hapo tunataka kujenga mazingira ambayo yanamshawishi mkulima kwa mfano kufanya kile ambacho kitamsaidia yeye na kuisaidia nchi, lakini na kama anavyosema tena sio kwa mijeledi. Hiyo namba moja. Lakini kwa upande wa mahindi niseme tena hili swala la bei ya mahindi kupanda na kushuka nayo imekuwa kama kudra kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa sehemu kubwa kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ukisikia kama kuna ukame nchi jirani, baadaye bei inaweza ikapanda, lakini kusipokuwa na ukame inashuka. Nchi jirani ukisikia imeagiza mahindi kutoka Mexico, yanavuka Atlantic, yanakuja India, yanaingia kwenye nchi yao, tunapata changamoto ya kuuza mahindi. Kwa hatua ambazo tunachukua kadhaa, moja, kwanza tunaongeza tija. Siku moja tutakuja tena hapa, nadhani tuje tuzungumze vizuri sana mikakati ambayo tunayo kwenye kilimo.
Karibu sana, karibu sana.
Kwa hiyo nizungumze kwa kifupi sana, kuongeza tija na kuongeza mahindi yetu ni bora na salama, lakini zile punje ziwe standardized. Unaweza kuangalia mahindi yetu na ya Zambia unaona tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna swala la mbegu bora za kulima. Tatu, kuchakata. Kwa hiyo tuna viwanda, sekta binafsi inachakata, lakini serikali na yenyewe, na kama navyosema National Milling Corporation ilikufa, Gapex ilikufa, lakini tuliunganisha baadhi ya zile Asset chache zilizobaki imepewa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Kwa hiyo wana kiwanda kwa mfano cha kusaga mahindi kiko hapo Dodoma, kuna kiwanda kingine kiko Iringa.
Ndio.
Nilikuwa Mwanza, nimeenda kutembelea kukamilisha kiwanda kikubwa cha kukoboa mpunga kwa ajili ya kuchakata na kwenda kuuza, kwa sababu masoko mengine yanahitaji final product. Kwa hilo tunaenda nalo na tunajaribu sana kuuza. Kwa mfano nafikiria South Sudan tutakavyokwenda kule, tungependa zaidi kwenda kuuza unga. Lakini kuna zaidi tunachofanya kwenye mahindi. Tumepeleka timu juzi Misri, imerudi. Kuna wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye mahindi ya manjano, kuangalia uwezekano wa kulima mahindi ya manjano kwa wingi na kilimo kwa tija kubwa, yanaweza kutumika vile vile kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo unakuwa umeunda soko ambalo litamsaidia mkulima kusonga mbele. Lakini swala tija ni muhimu sana, kwa sababu unazalisha kiasi gani katika ekari ni muhimu mno. Kama navyosema pale Iringa utaona ekari moja watu wanapata gunia 10, 15. Wakati ukienda sehemu nyingine watu wanapata gunia 30, 40, 50. Kwa hiyo tija isipoongezeka huwezi kuanza kuzungumza kulima mahindi kwa ajili ya mifugo wakati hujalima mahindi kwa ajili ya kujitosheleza, au unatumia kudra ya Mungu tu kwamba mvua zikiwa nzuri mazao yanakuwa mengi, bei inashuka, alafu hali ikiwa mbaya bei inapanda, lakini quantity inashuka vile vile.
Tuzungumzie korosho kidogo.
Naam.
Tunaelekea kwenye msimu wa korosho.
Naam.
Hivi karibuni tu minada itaanza.
Yes.
Mara kadhaa unakuta wakulima wanalalamika.
Yes.
Yaani kwamba ana mnunuzi yule, ana tajiri anayekuja kununua korosho, kwanza bei imekuwa haina uwiano. Unakuta mnada wa leo bei shilingi 2000. Mnada wa kesho imeshuka labda bei shilingi 1500.
Yes.
Mnada wa kesho kutwa bei shilingi 1200. Yaani bei imekuwa haina uwiano sana mara nyingi, hususan katika misimu ya hivi karibuni.
Naam. Naam. Naam.
Serikali mnajipangaje? Mnalitazamaje hilo kuhakikisha kwamba kuwe na uwiano wa bei kwenye korosho?
Kwanza nashukuru sana kwa hili swali. Hivi nilivyo hapa Dar es Salaam, nikitoka naenda Mtwara, kuna mambo mawili, lakini moja, kuna mnunuzi anataka kununua korosho ya Tanzania. Imebanguliwa, imetengenezwa vizuri kwenda Marekani moja kwa moja. Na mchakato umeenda, wakati mwingine unakwama kwama kwa sababu ambazo nyingi ni vigumu kuzielezea. Kwa hiyo tunaenda kukutana naye pamoja na processors wengine pale Mtwara kuona jinsi tunavyoweza kuanza kuuza korosho. Tatizo letu la bei kwenye korosho ni pamoja na ukweli kwamba tunanunua korosho kama vyama vya ushirika, alafu tunamuuzia mtu mwingine anaenda kuuza Vietnam, anaenda kuuza India. Alafu kule korosho inatengenezwa vizuri kwa ajili ya matumizi, inauzwa Ulaya, inauzwa Marekani. Kwa sisi tunachohitaji kwa kweli ni kutoka kwenye huo mnyororo wa kwenda Asia alafu kwenda Europe.
Ndio.
Tunachotaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunachukua korosho zetu, tunazibangua, tunaziuza Marekani, tunaziuza Europe moja kwa moja. Kwa vyama vyetu vya ushirika tunahitaji kwenda huko ambavyo tunavyo Lindi, Mtwara na kadhalika. Kama ambavyo nimetoka Kahama juzi, tuna chama cha ushirika kinanunua pamba, kinauza Uturuki. Chama chenyewe sio kwamba kinanunua pamba kimpe mtu mwingine afu mtu mwingine aende akauze nje. Kwenye korosho tunachofanya ndio hicho.
Ndio.
Vyama vinanunua, tunanunua korosho, korosho anakabidhiwa mtu mwingine, huyu albaki, huyu anaenda anauza Vietnam, anauza India, India wanachakata, wanamaliza, wanaenda kuuza Marekani, mlaji wa mwisho yuko Marekani na fedha nzuri iko kwenye mlaji wa mwisho. Kwa hiyo mkakati wa muda mrefu kwa kweli ni kwenda huko. Hii ya bei za hapa na pale inakuwa nguvu za soko ni ngumu sana kuzicontrol kama sisi hatuwezi kuongeza thamani kwenye korosho zetu na kwenda kwenye soko la mwisho. Kwa kweli natumaini nitakavyoenda navyoenda Mtwara na kukutana na huyu bwana anaitwa Lloyd. Amekuwepo hapa nchini kwa muda, kuna kampuni wamekaa, wametengeneza na mkataba kabisa na mahali pa kuprocess korosho. Umekamilika kila kitu, lakini wakati wa kusaini kigugumizi. Kwa hiyo nataka kwenda kuangalia kuna tatizo gani ili tuone kama tunaweza kufungua.
Mbona korosho ilikuwa kama madawa ya kulevya sasa?
Mazao yetu mengine, baadhi ya mazao kwa kweli inabidi tuyaangalie kwa maana hiyo. Kwa sababu imeshakuwa ni biashara, ni nzuri na wala tusiwachukie wafanya biashara kwa sababu hawa wanalainisha uchumi. Lakini kuna wakati mwingine inabidi tuangalie nini tunaweza tukakifanya ili tukasogea mbele zaidi. Hilo moja la kuuza korosho yetu hapa nchini kupeleka kule. Ukweli ni kwamba kuna sababu nyingi ambazo pengine ni muda mrefu sana kuzielezea, lakini lazima tu break chain ya kusema kwamba sisi ni wakusanyaji wa korosho na minada tunakusanya korosho. Alafu tukishakusanya anakuja sasa mtu mwingine PJ, wewe ndio unakuja unazichukua, alafu ndio unaenda kwenye soko la India. Kwa hiyo hamna ushirika huu wetu hapa ambao unapeleka India moja kwa moja au unapeleka Vietnam. Ushirika ni wakusanyaji. Wanakusanya wanaweka hapa, alafu wanauza hapa nchini kwa mtu mwingine, alafu mtu mwingine anapeleka kule nje. Hilo ni moja. Kwa hiyo tungeweza tukavunja hiyo chain. Lakini pili, hata kule tunakopeleka sio walaji wa mwisho, kwa sababu kule nako wanachukua zile korosho anapeleka, wakishazitengeneza vizuri wanapeleka nchi nyingine, wanaenda. Kwa hiyo kuna mageuzi makubwa sana kwenye kilimo, zao moja hadi nyingine. Kama hivi mfano korosho tunaozungumza.
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, kama si juzi ni jana ulikuwa Shinyanga na kuna timu ulikuwa unaitaja Ambapo inaonekana kama ni kikosi kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao ya jamii ya mikunde yanawekewa na yenyewe platform nzuri kwamba yaweze kuibua kidogo hisia za wakulima wengi na wenyewe pia waweze kupata nafasi nzuri ya kufaidika na kilimo cha aina ya mikunde.
Naam. Yes. Yes. Ni kweli.
Sasa ni mfumo wa stakabadhi ghalani.
Yes.
Pengine ile timu na mfumo huu kuna kitu gani ambacho kinakuja?
Kwanza ni kweli kwamba ili mkulima aweze kunufaika tunahitaji mfumo mzuri zaidi wa masoko. Na stakabadhi ghalani inasaidia sana wakulima. Lindi nimeenda kwenye mnada mwenyewe na wakulima nimeongea na mmoja mmoja, wanasema bwana, ukituondolea stakabadhi ghalani hapa tutakufukuza. Ehe.
Yeah.
Lakini sasa kuna sehemu nyingine ni kweli ilivyoanzishwa imeonekana na changamoto. Wakati mwingine imekuwa changamoto kwa mkulima mwenyewe. Wakati mwingine pengine sio changamoto tu basi, kuna watu hawaitaki, wanaipiga vita. Sasa tumekuwa na changamoto kidogo, hasa upande Dodoma, ufuta ni kama umecollapse. Na ukisikiliza wengine wanasema wanaona stakabadhi ghalani ilikuwa kama bugdha. Sasa kule Shinyanga na kanda ziwa kidogo kulikuwa na changamoto kidogo kuhusu stakabadhi ghalani. Na kama mlimsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anafunga bunge, aliagiza Wizara ya Kilimo iliangalia hili swala kwamba stakabadhi ghalani ndio mwelekeo. Lakini sasa tutakapoanzisha kusio na bugdha, maandalizi yafanyike ya kutosha, mkulima mwenyewe afurahi, apende kuingia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tulichofanya cha kwanza, tumeunda kikosi kazi kama ulichosema, kinaongozwa na Dr. Hamisi Hassan Mwenyemvua. Alikuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu wakati fulani, nishati, ashakaa hazina, alikuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete wakati huo. Kwa hiyo tumempa kazi yeye pamoja na Dr. Kashuliza, alikuwa mrajisi wa ushirika na alifanya vizuri sana. Na watu wachache wasaidiane, waende wakatizame hizi changamoto tunazitatua vipi, vigezo vya kusema zao hili linaingia stakabadhi ghalani viweje, ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na bugudha kwa wakulima na tunapata more political buy-in, yani kusiwe na political pressure dhidi ya mfumo huu. Wameanza kazi na nimeenda na mkuu wa mkoa wa Shinyanga, tumekuwa na mkutano mzuri sana na mkuu wa mkoa pale amesema atakuwa wa kwanza kuongea nao. Nilivyoondoka tu ameanza kuzungumza na wenyewe, wamepitia documents zote, na nitawaambia mfano kitu cha haraka tu amesema so, lakini ukweli umefanya vizuri kuunda hii timu kwa sababu tumegundua stakabadhi ghalani, mamlaka ya stakabadhi ghalani iko Wizara ya Viwanda na Biashara. Kuna miongozo yao nyingine na kinzana na ya kilimo, unakuta kuna tume ya ushirika na kadhalika. Kwa hiyo tuna haja ya kuanisha mambo, yani nadhani changamoto tunazipata katika utekelezaji, lakini mwelekeo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ilivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kujitahidi kwenda kwenye stakabadhi ghalani. Na labda niongeze kimoja, kwenye stakabadhi ghalani kunakuwa na changamoto. Kwa mfano kama maghala yako mbali, hilo tunalijua. Lakini pili, kuna mkulima anataka kuuza apate hela sasa hivi, pengine ana mtoto mgonjwa au anataka kulipa ada ya shule, yuko radhi auze kwa bei ya hasara ili walau amalize tatizo lake. Sasa anaona kwa nini unanibugudhi, nimelima mwenyewe, wewe unaniambia siwezi kuuza mpaka nisubiri mnada. Inakuhusu nini wewe? Lakini nalo tunaweza tukalitatua, kwa sababu ile stakabadhi inaweza ukaikeshi. Lazima utafute mfumo ambao ukishaweka bidhaa yako ghalani, kuna mfumo wa kujua minimum price, unaweza ukaikesha yale mahitaji yako ya haraka ukayakidhi, wakati bado utapata ziada siku mnada unapofanyika. Hii timu tumeongea nayo iangalie mambo kama hayo.
Profesa, hapo hapo tu kidogo tu, hapo hapo kidogo tu.
Naam. Naam.
Unajua kwa mkulima anaweza kuwa anaelewa, lakini kwa mlaji tu wa mwisho ukimwambia stakabadhi ghalani kidogo, mara nyingi huwa ni shida.
Yes. Yes.
Hebu tupe definition kidogo tu ya stakabadhi ghalani.
Okay, stakabadhi ghalani. Ngoja nitumie lugha rahisi kwamba unataka, umelima tuseme ufuta uko Lindi. Sasa umemaliza, umevuna ufuta wako, unataka kuuza. Utaratibu ni kwamba ufuta utauzwa kwa mnada. Kwa hiyo kuna maghala, unapeleka ufuta wako ghalani, muda ufuta ulioingia unaandikwa, kiasi kilichoingia, ubora umeshapimwa, unaacha pale ghalani.
Sawa.
Wengine wote wanaingiza ghalani. Sawa? Kwa hiyo inafahamika ufuta uliopo ni kiasi kadhaa, labda kuna maghala matatu. Alafu sasa unatangazwa mnada. Mnada wanunuzi wote wanakuja kusema, kila mmoja anaweka kwenye bahasha, mimi nataka kununua kiasi kadhaa na kilo nitalipa kwa kiasi kadhaa.
Sawa.
Sasa mnada unaongozwa, kwa mfano walivyofanya Lindi, unafanywa hadharani, wote wanakuwepo pale, wanaangalia, wanasikiliza, alafu bei wanasema, wakulima wanaweza kusema bei hii sawa, au akasema hapana.
Ndio.
Kule Ruvuma mwanzoni walivyoanza juzi tu hapa, wakulima wakasikiliza bei wakasema sisi hatuuzi, mzigo baki kwenye ghala.
Hatuuzi, yeah.
Kwa hiyo mnada uliofuata bei ikawa kubwa. Sasa anakuja mtu mmoja anaweka bei ya juu zaidi, Wanasema sawa, inafuata ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Mwisho cut off point, huu ndio bei ya mwisho. Wakati wa kuuza, alikuwa wa kwanza kuingiza mzigo kwenye ghala atakuwa kwanza kuuza. Kwa ile bei ya juu ataifaidi yeye. Kwa hiyo inakwenda systematically, wanakuwa kama na Excel sheet ya kuhakikisha kwamba mzigo unauzwa, unauzwa, unaisha pale. Kwa kuna aina fulani ya demokrasia. Na wakulima wenyewe wanaulizwa, sasa hapa mnasemaje bei? Wanasema ndio ama hapana. Wakishasema sawa, mzigo unaondoka, wenye nani wanachukua, wanalipa fedha zao. Sasa changamoto wakati mwingine kama alivyosema, kwa mfano umelima wewe, alafu mnada hujafanyika, alafu unahitaji hela sasa hivi. Mimi nahitaji hela zangu sasa. Mbona wa jamaa wananiambia sasa mimi nisubiri? Kwani wamelima wao?
Yeah.
Nimelima mimi. Okay? Sasa ili hatuwezi kulipuuza vile vile. Ndio maana nimesema inabidi tuende kwenye mfumo ambao ukishaweka ufuta wako kwenye ghala unapewa ile stakabadhi.
Yes.
Basi ile stakabadhi kuwe na mfumo ambao unaweza ukakesh kiasi fulani kama dhamana, ukachukua kesh wakati mwingine kwa matumizi yako ya haraka wakati unasubiri siku ya mnada.
Yaani kama dhamana. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuende katika hatua hiyo. Na hatua ya mwisho kwenye stakabadhi ghalani ni kuunganisha na TMX, kwamba lile jukwaa likishatangaza kuna bidhaa gani, si lazima wanunuzi waje pale physically kusubmit bid. Akae mahali popote aseme najua kule kuna ufuta kiasi gani. Kwa mfano Japani wananunua sana ufuta wetu, waseme mtu wa Japani pale, badala ya kusubiri Mtanzania au mfanyabiashara anunue apeleke Japani, yule kule aseme okay, nitanunua ufuta kiasi hiki, atangaze akiwa kule kule, bidi ingie huku kwetu, alafu tuweze kumuuzia mkulima. Kwa lugha rahisi nadhani.
Hapo hapo kwenye stakabadhi ghalani, tukiwa tunahitimisha kwa sababu ya muda.
Yes.
Hata nikipitia message hapa naona watu wengi wanazungumzia swala la stakabadhi ghalani, lakini tatizo kubwa ni kwamba pesa zinacheleweshwa.
Naam. Yes.
Yaani nimeuza, pesa inachelewa. Sasa Mheshimiwa Waziri anatusaidiaje kuhakikisha kwamba hususan kwenye wakulima ufuta na korosho, kuhakikisha kwamba katika msimu huu tupate pesa zetu kwa haraka?
Yes, yes, yes.
Waziri anatusaidiaje katika hili?
No, sasa hivi kuna timeline ya kulipa. Kwa hiyo wala kwa mfano kwenye korosho sitarajii kwamba kuna kuchelewa, na hata kwenye ufuta kuna timeline. Huwezi kwenda unabidi kwanza unatoa bond kwa kiasi fulani. Huwezi kuja mtu yote tu kasema mimi nitanunua. Lazima uwe umetanguliza kiasi fulani. Na sasa hivi tumeweka masharti makubwa kwamba kununua lazima ulipe ndani ya muda fulani. Na wanaonunua ni wale wale, hawabadiliki sana. Sasa usipoanza kulipa kwa kweli baadaye huwezi kuingia tena katika mfumo huo. Kwa hilo nadhani tunalimaliza hilo.
Profesa Adolf, wewe unalima?
Shukrani.
Mimi mwenyewe mkulima, yes.
Unalima nini?
Nalima ulezi, nalima ndizi, nalima kahawa.
Kule kule ukweni kwangu Rombo.
Kule aha, ukweni ulilipa mahari ulimaliza.
Niko mahali waimalizi bwana.
Haishi.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kuhitimisha, labda kama una lolote la kumwambia mtu ambaye anatutazama sasa hivi, wito au chochote.
Asante sana.
Kimsingi ni kwamba serikali kwa kweli sasa hivi imepania sana, na ningependa watu wafanye reference kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia bunge sasa kama rais wetu tarehe 22 mwezi wa 4. Vitu alivyovisema kule ndivyo tunavyotembelea, na siku moja nitapenda nirudi tupate muda wa kutosha kuvielezea. Alizungumzia swala la tija, alizungumzia utafiti, alizungumzia swala la mbegu, alizungumzia swala la umwagiliaji, alizungumzia swala la masoko. Haya maswala kila mkulima akiyasikia anayaelewa vizuri sana, na wizara imejipanga na bajeti yetu tuliyopeleka bungeni imetembelea maeneo hayo hayo. Kwa hiyo iko siku tutapata muda wa kufafanua zaidi, lakini kwa kweli kilimo sasa hivi tunakipa umuhimu mkubwa sana.
Shukran sana. Ni Profesa Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, lakini ni mbunge wa Rombo ambaye tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na masuala ya kilimo. Kama tunavyosema kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Hata tulivyokuwa shuleni tukiimba sana hiyo kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo tunafanyaje kuhakikisha kwamba kweli kilimo ni uti wa mgongo? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amejaribu kufafanua kwa uchache kuhusiana na masuala machache kama masuala ya mahindi, masuala ya mbolea na kadhalika. Sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na masuala mengine. Shukran sana Mheshimiwa Waziri, tunakutakia kila laheri, safari njema Mtwara, na yule mwekezaji ambaye mnunuzi wa korosho ambao unaenda kuzungumza naye, basi mazungumzo yakawe na mafanikio makubwa.
Asante. Asante sana. Asante. Yes. Asante sana. Nashukuru sana.
Siku njema mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Asante na nyie pia ndugu zangu.
Asante sana.